So, today the entire evening, from 7 p.m. to 9 p.m., the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, will be addressing Mlima because he's coming to Mount Kenya for 1 week campaign. Because he's not launching anything. He's coming for 1 week campaign. But he have to address the mountain people in all their platforms that he's coming there to launch projects. I want to ask you, when he was going to Western Kenya, did he address all the Mulembe Nation that he was going there? No. When he was going to Nyanza, did he address people that he was going there? No. When he was going to Coast or to Northeastern, did he address that he was going there? No. Ruto is afraid of losing the entire mountain block, and he has lost it. The way Ruto is doing it, alienda Western Kenya akajaribu kupull kadi ya 41 against 1. Tuliona ma MP kama wanyama wakisimama penye Ruto alikuwa, anasema shida ya Kenya ni kabila moja. Mtu fulani akiingia kwa kiti wanataka wamtoe ndio waweke wao. Hawa watu wote wakasahau watu ambao walikuwa wamefanya Ruto akakuwa president are these mountain people. Ruto akajaribu kuleta hiyo kadi ya 41 against 1, haikukula. Akaipeleka Nyanza. Akapea watu kama akina Honorable Karuma waanze kueneza hiyo kaya 41 against 1. Unaona siku hizi akitweet, oh, when it's not a Kikuyu in the seat, they say he must go, must go from Kikuyu. And it's Raila who started Ruto must go, and all the Kenyans joined because of bad governance. And as how even in 2022 hiyo Karuma, there were Kikuyus on that ballot. But Kikuyus, they did not vote at that Kikuyu. They voted for Ruto or Raila Odinga. So kadi ya ukabila, Ruto ameieneza Western, ameeneza Nyanza, amepeleka Coast, amepeleka Northeastern, imekataa kukula. And Kikuyus, people from Mount Kenya, I told you, kadi zote za Ruto zimekataa kukula. That's why he's coming to the vernacular station, your vernacular station, to try to talk to you, and he will try even to say like, ni watu wengine si nyinyi. But don't forget that he has been going the entire country saying nyinyi, nyinyi ndio shida, nyinyi ndio shida. Watu wanasema hivyo akipiga makofi hapo nyuma, akiwa hapo, and he cannot condemn such words. When he is coming to the mountain, he is coming with all the money they have been looting. You see this video. Hawa wanasemekana ni Gen Z wa Mlima Kenya. Na ukiona wakiimba ati nĩgũkena nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mure, wakisemaga kumi bila break. Immediately after wameimba hizo nyimbo, hizo ndio pesa ambazo wanapewa. They are bragging with money hujaiona. Zinaletwa mpaka na magunia. Hizi pesa unaona wakiona hapa hivi. Wanaimba kidogo, pesa zinaletwa na magunia. My friend, already Mount Kenya size, if you are in Mount Kenya counties and you know any MP, or we are calling them cartels, who is supporting William Samoei Ruto, you know the kind of money that they are giving huko mashinani. You already know. Wengine wanakuja na 10 million, 5 million. My friend, do you know how many Kenyans are dying right now in hospitals? Entire country. Kwa sababu wamekosa matibabu. Alafu hizi pesa zinaletwa ni campaign, 4 years of campaign over president. Yenye iko na hii Kenya iko na mashida hivi. Kazi ni campaign. Hizi pesa unaona zinapelekwa hivi na magunia. Hiyo ndio kazi. Akuja awape, awape huko, awape huko, aone kama mtabadilika. Kenyans, I'm telling you, the next president that will come, we will force him to have a museum. Ndio Wakenya wengine wakikuja in future, wajue kuna mtu anaweza pewa taifa ya Kenya na imalize in 2 years. Na utaweka picha ya Ruto hapo na hizi video zote na hizi pesa na hao MPs wote tutaweka kwa hiyo museum. Ndio Wakenya wenye watakuja wajue kuna watu mnaweza pay 2 years or 3 years mtu kwa sababu ya tabia zake amalize this country. Mkipewa hizi pesa, ujue kuna mtoto wa maskini mahali alikuwa amequalify kwenda university na hakuwa na pesa, ikaharibiwa na hii funding model ya Ruto ili walikuwa wanataka kula pesa. Ukichukua hizi pesa, ujuage watu ambao wanalia wanakatwa mishahara, walimu na nini, hizo pesa zote ndio wanakatwa mshahara, mnaletewa huko ati ndio mpigie watu makofi na mfanye mobilization. Nasikia mobilization itafanywa, kila mtu atakuwa anapewa 5000. So ukipewa 500, ujue kuna mtu mwingine amekula ya 4500. Hiyo ndio mobilization itafanywa. A whole president, pesa hakuna kwa circulation. But this is the nonsense that Kenyans are ready to watch. Na wasiambiwa ati waseme Ruto must go. No, ati wastahili wavumilie mpaka 2027. I'm telling you, Ruto will go home. And Kenyans will force the next incoming president to have a museum. Ndio waonyeshe kuna mtu anaweza chukua president na taifa ifanye yote.
William Ruto, it goes without say, you will be a one-term president, and that is if God will allow you finish this first term. There is every indication everywhere in the country that you have lost the social contract between the people of Kenya and yourself. It is evident The way you are changing, reshuffling cabinet secretaries in your government tangu ingie mamlakani, it is so alarming. It cannot be every minister or every waziri you change is not doing what is supposed to be done. Three, the military guys, men and women, are also raising concerns. You think they are protecting you, but they are playing the reverse psychology. Ruto, I can tell you without any fear of another contradiction, the mess you did by impeaching Rigathi Gachagua, this was really a damage. It has costed you big. In fact, if you could have left Gachagua, haingefika this far. That's what I'm thinking. At least ungeicontrol hiyo damage at a certain level. Three, God is exposing you again using the church. You know, this is the Catholic bishops who came out clear and said that Ruto, you have failed the country. When mwongo. Gen Z extended hiyo narrative ya uongo to date. Now you see even football tournament matches, play games, whenever you have a state function, the chance Ruto must go. Even you get scared all the time you attend to such functions because chants may break kigafla na people start singing Ruto must go. This is so dangerous. You see, NIS kitengo cha security kimekuja hapa na kimesema wazi bila kujificha. Wamesema where this thing is going, it's gonna even escalate further and it may end up bursting. This will be dangerous for the country. Ruto, that is so dangerous and you are the cause of this. Now look, how am I gonna help you now? The situation, the country is alarming. Hata unaona mahali wameweka mambo ya football matches, mipira, makanisa, where social gatherings are being conducted, the narrative is Ruto must go. Social online platforms, Ruto must go. Where did the rain start beating you? Ama pride became first before the fall. Najua hii kiti ya urais nimekuja kugundua si kiti yenye unaamuka venye unataka, una decide venye unataka, unafikiria unasonga mbele. You need God's intervention and genuine God's intervention. And again, you need the true spirit of leadership in the country. You must wish the country men and women well. But yako ni ile ya vipindi, porojo na ya pesa nane. Hiyo ndio kitu nimejaribu kuangalia. Now, how you gonna be helped from here going forward? The medicine to change this is either you have to resign from government as president or you face the wrath of the people. That's where this thing is headed to. Who else will help you now?
Your one and only PhD holder is going to launch an electric fence. I have seen MPs like Ndindi Nyoro launching schools, roads, better things. But for PhD holders, na Kenyan president go launch electric fence. Sina cha kusema, wacha tuishie hapa.